Hello, habari za wakati huu. Hii ni EMB System. Tuko kwako tena, tunakusalimu habari za wakati huu. Leo nimekuja niweze kutambulisha kwenu mfumo huu mpya wa Emb Schedule System. Huu mfumo ni mfumo wa kupanga ratiba. Nafikiri video hii itakuwa ni video kwa ajili ya tour. Tunafanya tour tu, tunauangalia ulivyo. Tutaanza na huu. Huu ni ambao nautumia, lakini pia nitaenda kuwaonyesha ambao uko empty. Yeah. Kwa ukitaka kuutumia mfumo huu, ukiufungua mara ya kwanza utafunguka hivi, na this is the first line tasks na this ones are the second line tasks. Yeah, kwa hizi ndio form zetu, ziko hivyo. Fungua hapa namna ya kuandika majina na short form hizi za names ndio zitakazoonekana kwenye ratiba. Hapo ndio utaandika long form za majina ya wafanyakazi wako unaotaka kuwapangia ratiba au contact zozote unazozihitaji wewe, and then hapa professional, hapa current extra duty, kama kuna majukumu mengine anafanya huyo staff. Hapa utajaza department au unit zako katika taasisi yako au majukumu yako au katika project yako, utayapanga hapa yote. Lakini vizuri, mfumo huu umetengenezwa specifically ili kuweza kuweka majukumu katika makundi ya tano tano au katika makundi ya 10 au less than 10 ambao sio 5 exactly. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa mfano una wafanyakazi watano na department zako ziko tano, ya unaweza ukatumia mfumo huu hapa kuanzia hizi tasks, ya unaweza ukatumia hizi tasks za second line tasks vizuri tu, lakini hata kama wafanyakazi wako au staff wako ni wachache au wengi zaidi, maanake unaweza ukawapunguza ukawagawanya katika wafanye, yani kwa mfano kama ni wako 10 unafanya wawili wafanye jukumu moja ili yawe ziwe jukumu kama tano au makundi matano ya majukumu. Ikiwa kama utashindwa kuya group na wafanyakazi wako labda wako less than 4 au less than 5 au wafanyakazi wako au unit zako ulizonazo ziko sita, manake utaacha hizi button tatu, utakuja kufungua hapa na mfumo utajifunga kule, utafungua kulingana na hiyo condition, kwa sababu hapo unasema ni exactly 5 to 10. Ukikliki hapa manake mfumo unafunga huu ambao ni pungufu, staff zako au department zako ziko chache ya 10, ziko chini ya 10 au chini ya 5, unafungua ambazo ni 5 exactly. So hii menu au hii window iko tu kama ile ya kwanza. Kwa hiyo tutarudi huku tutaona zile second line tasks, sababu hapa tumeshafungua. Yep, tutafungua department kwa mara nyingine tena ili uzione vizuri, and then tutafunga. Hapa ndipo unaposajili topics zako, utaziweka topics zako kwa sababu kuna watu wengine wanapenda topics ziingie kwenye ratiba. Hapa sasa ukishamaliza first line tasks ndio utakuja kwenye second line tasks. Ukiupokea huu mfumo kwa mara ya kwanza utakuwa empty kabisa, hautakuwa na data hizi ambazo unaziona. So cha msingi yale makundi niliyokuwa nawaambia ni hizi column. Kuna column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukihesabu zinafika 10. Kwa unapokuwa unapanga ratiba zako, maana yake ili utumie vizuri unatakiwa uyagawanye majukumu yako au department zako zifike 5 katika taasisi yako, na wale wafanyakazi wako hao sasa wafanye kazi katika hizo department 5. Kwa utajaza box kama 5 hapa, 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya hapo unaacha. Kama una wafanyakazi wengi zaidi unaweza ukaendelea mpaka huku 10. Okay, like that. Kwa hapa ni department, hapa chini staff. Hapa uta make schedule with summary, ambapo utasema tarehe fulani fulani atakuwa phlebotomist, labda atakuwa ni fulani huyu, alafu hapo atafanya kitu fulani. Au kama ni shule mnafanya project ya elimu, tutakuwa katika shule fulani ambao ni tarehe labda fulani, alafu atakuwa fulani na fulani, and then watazungumzia kitu fulani. Kwa hiyo ukishamaliza kujaza hapo sasa ndo unakuja kwenye hii button ya kuona schedule zako. Kwa hiyo utaona schedule zako Ambapo sasa hapa ziko hapa 2 weeks. Kama wewe staff wako ni watano au kama wako 10 utafungua huku, kama unataka ya topic utafungua hapa. So yeah, cha msingi ni kujua timetable yako imeanza tarehe ngapi. Kwa mfano hii ambayo mimi nimepanga ilianzia tarehe 1, utaandika tarehe 1, ukiklik itakuonyesha option, then mwezi wa 7 mwaka 2023. Ukikliki hapo itakuja ratiba yako na topic yako na tarehe. Mfumo huu umegawanya ratiba katika wiki, 2 weeks na monthly, lakini unapanga ratiba yako mara moja kwa mwaka. Sawa jamani? So cha msingi tu ni kwamba unaangalia hii tarehe yako uliyokuwa umeipanga hapa, umepanga tarehe kuanzia tarehe ngapi. Hii tu ndio inatoa ya tarehe ile ambayo tutakayoingiza ili kupakua ripoti, na ripoti hizo ziko kwenye A4, unaweza ukaziprint. So nafikiri huo ndio mfumo na ambao nimeutumia. So labda twende tukaone mfumo ambao hauna data kabisa. Mfumo ambao hauna data kabisa ni empty, huwa hapa. Ukiupokea utauona uko hivi. Kwa ukifungua hapa, maana yake haujatumika kabisa, utakuta uko empty. Hapa ndo utaanza kuingiza data zako, then unaweza uka close kwanza. Ya, ukiclose inafungua ile window iliyokuwa hapo, alafu ina open main menu. That was an automatic action. Ya, kwa hapa ndo utapojaza department au majukumu yako, and then hapa kwenye register new topics, close hii, sorry, and then hapa ndo utapoandika vifupisho vya topic yako kama unataka ratiba yako ionekane na some topics. Hapo utaandika long form. Ukishajaza topics zako, ukitaka sasa kufanya ku make ratiba, ndo unakuja sasa make schedule, utakuja hapa uta make schedule. Ukishamaliza, labda hapa nielezee tena kwa mara nyingine ni kwamba hapa utaweka tarehe, labda unapanga ratiba yako kila mwaka mara moja au unaweza kupanga mara mbili. Cha msingi ni kuzitofautisha hizo schedule zako kwa tarehe. Kwa hiyo utapanga labda tarehe ya leo ya click, kwa sababu nikiklik hapa unapotakiwa kuanza kujaza ni huku juu. Kwa hiyo ukianza huku chini mfumo utashindwa kudetect mpaka uweze kuwasiliana na MB system. So ukitaka kutumia mfumo, anza kwanza kujaza taarifa za juu, afu ndio uanze kupanga ratiba. Huwezi ukapanga ratiba kama hauna sehemu ya kupangia ratiba, yani hauna kitu kufanya. Okay, lazima uwe kwanza na information za ratiba yenyewe, department yako. Sasa lazima uwe na department ili uweze kupanga ratiba ya staff. Huwezi ukapanga ratiba ya staff afu hauna department, unaenda unapanga ratiba ya nini? So lazima uanze juu hapa and then ndio ufuate hapa chini. So cha msingi ni kwamba utajaza hizi boksi tano. Okay? Yeah. EmbS01 ndio inakuguide kwamba uyagawanye majukumu yako au staff wako au department zako katika makundi matano. Lakini huu EMB MBS02 maanake uko updated ukiwa kama una staff wako wachache au umeshindwa kugawanya staff wako katika makundi ya 5 na 10, maanake utakuja kutumia hii button hapa ambayo inakuwa ina watu pungufu ya 10 au pungufu ya 5. Kwa wewe ukishajaza staff wako first line tasks ya utajaza staff zako hapo kama kawaida, and then ukishajaza hapo maanake utakuja make schedule. Hapa sasa wewe ukishajaza maanake utajaza box ambazo unazihitaji kama ni 2, 3 au kama ni 5, kama ni 6, kama ni 7, kama ni 8, kama ni 9. Ukishajaza ukitaka sasa kuangalia ripoti zako au na timetable yako au schedule yako, maanake utakuja hapa see schedule, itafungua ile main menu ya schedules. Sasa badala ya kufungua hapa kwenye staff 5, unaona hapa, manake wewe sasa utakuja hapa ambapo ni list ya staff ambao wako less than 4 au less than 5, au kama wako zaidi ya 5, manake utakuja hapa less than 10 kwa sababu hawako 10 staff exactly. So nafikiri kwa haraka haraka ni hivyo.
Tunaweza kwenda kuona ripoti kwa mara ya mwisho. Tutafungua ule mfumo ambao nimeshautumia. Huu mfumo ukifungua hautakuta chochote kwa sababu uko empty, hauna data. So tutaenda kuona ratiba yetu show schedule ya, na hii ipo mpaka annual. So unaweza ukafungua let's say labda annual afu kwa watu 10 au department zetu 10, tunaweka pale ni tarehe moja. Unaweza kuweka tarehe yoyote ambayo unataka wewe uanze kuandaa ratiba yako. Na hii ratiba tarehe unayoiandika ni tarehe moja tu, hauna haja ya kupanga kila ratiba, kila mtu na tarehe yake. Kama ukitaka specifically kwamba unataka mtu huyu aingie hapa na mwingine aingie hapa tarehe exactly, manake utawasiliana na Emb Schedule System ili waweze kukutolea ratiba ya namna hiyo. So nafikiri mpaka hapo mmepata kuona mfumo huu. Mfumo huu ni bei rahisi sana, wala hauna shida. Namna ya kuprinti taarifa hizi ni very simple, una print kama unavyoprint document nyingine, wala haina shida kabisa. So thank you very much and mpaka wakati mwingine. Bye bye bye.